Lazima tujenge urafiki mwema, na nasema wallahi bado hatujachelewa. Hii fursa ya kukuweka wewe Allah mpaka dakika hii bado unapumua na bado unaruzukiwa akili yenye kunifahamu, basi bado Allah mtukufu anashusha rehema zake juu yako ili upate kujiwahi kabla haujawahiwa. Usikubali uendelee katika mfumo ambao utakuangamiza wakati wa kufa kwako. Badilika. Mmoja katika watu wema alikuwa anasema, inna unasan kharaju min ad-dunya wama lahum hasan, kuna watu kati ya watu wameaga dunia bila kuwa wao wana thawabu moja, thawabu moja hawana. Ma lahum hasan wama lahum hasan, yaquluna nuhsinu dhanna birabbina, hawasali hawafungi, eti wanasema kwamba tunamfanyia dhana njema Mola wetu kwamba bila kusali atatuingiza peponi. Ya akhi, wallahi ghafuru rahimu bwana. Msikitini haonekani, ana vimada hapa na hapa na hapa na pale. Sokoni anaingia kwa ajili ya kutongoza, sio kwa ajili ya kununua, kwa ajili ya kuuza. Ghafuru rahim bwana. Shaitani anamsumbua sumbua na kumwambia wewe bado upo. Wengi waliokufa kabla ya sekunde moja walikuwa kama wewe. Wengi waliokufa kabla ya sekunde moja sasa hivi walikuwa kama wewe. Wakasema bado tupo, bado tupo, bado. Ndio kwanza jenga urafiki mwema kuanzia leo, kuanzia ndani, nyumbani, chumbani mpaka sokoni. Tuseme inshallah taala. Tahadhari na kuwa na shahada mbaya au kushuhudiwa shahada mbaya na jamii inayokuzunguruka wakati wa kufa kwako.